Yaani sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani mtu anakuletea eti na wakati tunapiga chapu kidogo hii.
Sasa mpenzi wangu, kweli una hela. Lakini kweli bibi wangu hivi kanzu hivi hivi.
Hii kanzu isikutishe. Yaani hii kanzu yani mihera yaani kanzu hii navaa kwa sababu gani? Nataka nimdanganye Mungu.
Tena.
Kwa sababu nikivaa kanzu mpya Mungu anajua na hela. Kwa hiyo anakuwa hanipi tena hela, anakatisha.
Ah. Sawa.
Lakini ukivaa hivi anaona masikini ya Mungu ana hela huyu. Mpeni hela Mungu huyu. Jamaa tumpe hela, ana hela. Angalia nguo hivyo. Kwa hiyo ananiwekea mahela marundo.
Ah.
Lakini ukivaa mambo mapya mapya hayo, wewe Mungu anakuona. Anaona hili jamani na hela hili tusilipe. Anawapa watu wengine. Ndio maana mimi ndio maana unaona pigo zangu. Unaona pigo zangu. Angalia vitu. Acha ucheki vitu.
Baby.
Najifanyisha huko ni kujifanyisha. Baraka. Unafikiri mimi sasa sema hapa sasa. Mtu anakuambia oh, kuna chakula gani eti samaki, eti kuku. Baadaye useme kuna makenge ya samaki, makenge ya kuku
Mpenzi wangu, sio makenge, yanaitwa makange ya samaki.
Si ndio hayo makenge sasa?
Ah, makange.
Nani? Makanga.
Makange.
Makangwe.
Makange.
Makange. Nani?
Makange.
Makange. Si ndio hayo makenge ya samaki. Sasa mnasema makenge ya samaki.
Makange.
Makenge nani hayo hayo. Unaona chuma imeshaka. Hivi kwa nini tusihame kwenye unywaji?
Tena.
Haya manani nani inaitwa nani huyu?
Thank you.
Nani? Sasa tungehama kwani tusibadilishe ili kwa sababu ya
Mtazamo kidogo. Sawa bibi wangu.
Tufanye. Nani? Welcome, welcome. Welcome.
Karibu.
Samahani. Njoo kwa. Tunataka tubadilishe unywaji wa hizi.
Aya, niwabadilishie bia.
Tubadilishe nani huyu bia. Sasa tuletee nani? Sawa?
Sawa.
Leta hii.
Aya, haina shida.
Leta hii. Changamka. Weka vitu, weka vitu, weka vitu, weka vitu we. Changamka we, changamka we.
Baby.
Nani kwamba sema tulikuwa tumemwagiza.
Tumemwagiza.
Tulikuwa tumemwagiza. Arusha.
Baridi kweli.
Tulikuwa tumemwagiza. Tulikuwa tumemwagiza.
Serengeti Light.
Asante. Hii ya nani?
Hii ya kwako, hii ya hii ndio ya
Tusizichanganye sasa, hii ndio ya kwangu. Sio tukazichanganya hii. Tusizichanganye, ijulikane kabisa. Sasa fanya hivi.
Ndio kaka.
Sawa. Nenda sasa, tunaenda sasa.
Haya. Haya.
Mimi mpenzi wangu ninachokuelewa. Mimi na wajomba zangu pale. Kuna mjomba wangu ni mmoja nimemfungulia biashara. Wote wawili. Si kaolewa na kajamaa. Yaani kale kajamaa kama muoa mjomba wangu mimi. Mimi mjomba wangu Salima ana hela. Yuko vizuri. Na mimi ndio nisababisha wewe na hela.
Ah.
Kuna kajamaa kanamdanganya eti kame. Yule ndakuja nimfukuze yule mume wake. Kuja nimfukuze. Na mpango wangu nataka nimchukue mjomba wangu nimpeleke Baghdad.
Baby, pole.
Baghdad. Nampeleka Baghdad kule.
Akafanya biashara.
Kafanya biashara. Au nimpeleke Kongo. Fanya biashara ya binduki. Fanya biashara kuuza silaha.
Ina hela lakini
Binduki moja inauzwa mianga hivi bunduki yako ni shilingi ngapi?
kwenye 200,000 hivi.
Itakuwa 200,000 eti.
Mm.
Itakuwa 200,000. Bunduki moja 200,000. Mimi najua biashara, najua paka bei ya bunduki.
Sawa.
Bei za bunduki nafahamu kabisa. Umesema 200,000. Ni 200,000 bei ya bunduki. Si umesema 200,000?
Mm.
Bei mimi najua paka bei. Nafahamu nani sirasi inatoka nini ile ya kupiga sirasi. Nani?
Eti sasa.
Risasi hiyo.
Mm.
Paka bei yake.
Hivi ni shilingi ngapi hiyo mpenzi?
Paka
Hii ni shilingi ngapi mpenzi?
Waga sio shilingi ngapi sijui ile. Waga ni ngapi? Risasi moja na itakuwa shilingi ngapi? Kati ya 3,000 hivi.
3,000, 4,000.
Kati ya 4,000 au 2,000 itakuwa kwa sababu ya 2,000.
Mm.
Mimi najua biashara nyingi.
Sawa sawa.
Kaka, bili. Bili.
Beri. Beri maji nani idara ya maji.
Bili ya vinywaji mlivyotumia. Hapana, vinywaji mlivyotumia.
Kumbe na vinywaji huko kuna bei.
Ndio kaka.
Ni ngapi?
70,000.
Elfu 70,000.
70.
70,000. Haya, wewe umetumia shilingi ngapi?
70,000.
Tupigie mahesabu. Mimi kama mimi nakunywa bia ngapi?
Nimekunywa bia 5.
Bia 5. Shilingi ngapi?
13,000.
Hili rundo?
Huko dada namdai 54,000.
Sasa 70 toa 13 inabaki 54. Sasa mimi natoa 13, wewe nani utalipa hiyo 54.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu, si tumekuja mimi na wewe?
Kwamba tunakuja wote.
Si tumekuja wote? Sasa hii bili si unatakiwa ulipe wewe?
Nalipaje bili? Mimi nalipa nilichokunywa na wewe unalipa ulichokunywa. Kwa sababu tumekubaliana, tumekuja tumekubaliana bana, niku 1 2 1 kwa 2 1 kwa 2 1 kwa 1 1, kata mti panda mti.
Ah.
Sasa wewe miti yako mingi. Wewe unakata miti, anakata miti kupanda.
Si mmekuja Sasa unatakiwa ulipe bili.
Tunakuja wote. Kwa nini unang'ang'ana nilipe mimi? Kwani huyu hawezi kulipa?
Lakini mpenzi wangu tumekuja wote.
Kwa sababu wewe si umekuja wote na
Wewe umeniambia unanitoa
Kuja wote.
wewe ndio umeniita mhudumu.
out.
Aya.
Ukasema umeniagizia vinywaji nilete. Sasa kwa nini ni sawa unywaji, lakini si mpenzi wako.
Aya, unywaji umekuwa sawa, ni mpenzi wangu. Mimi za kwangu sisi.
Mimi ngoja nikwambie kaka, mimi nachoomba bili yangu ilipwe ni 70,000. Hayo mambo mengine mimi siyajui.
70,000.
13,000, 13,000.
Mimi naomba yote ilipwe kesho, uiweke kwenye mfuko.
Yote vipi bana? 13, 13. Huyu analipa 50 na
Meneja bora umekuja.
Kwani hapa kuna shida gani?
Meneja, huyu kaka amekuja na mpenzi wake. Toka ule muda nadhani uliwaona. Nimewahudumia bili imefika 70,000. Eti anang'ang'ania alipe alichokunywa na yule dada alipe alichokunywa. Sasa inakujaje hivi?
Sasa kama mmekuja wote mlipe bili yote.
Mbona jamani, haki za wanawake, mbona watu hamtuoni na wasema
Mpenzi wangu jamani, tumekuja wote. Umeniambia tutoke out, tumekuja tumetumia. Sasa hapo tunatakiwa ulipe mpenzi.
Makubaliano ya ukataji wa kiwi ilikuwaje? Tulikubaliana huyu ukataji wa kiwi, yani
Uliniambia niagize. Wewe si ndio uliniagiza mpenzi, lakini
Unajua kaka, sikiliza nikwambie. Huyu dada ungemwambia toka muda kama analipa vya kwake na unalipa vya kwako.
Unywaji unaonesha yeye anakata.
Mimi msipolipa mimi kesho nitakatwa hii bili, nitalipa mimi.
Kama wanasumbua kulipa hii bili tuwapeleke kwa mkurugenzi huko.
Afadhali kwa kweli, maana mimi siwezi
Mkurugenzi.
Twende.
kufanya afadhali.
Bora. Kila mtu anajua mwenyewe. Yaani wewe tumekubaliana kukata kiwi. Tukate kiwi tumalize.
mpenzi wangu umenitoa out. Umeniambia kunywa.
Jamani. Wewe simekuta huko out si nje. Simekuta huko nje, tumeongea tuko nje kabisa. Mimi
Tumeongea vizuri mpenzi wangu, ukaniagizia. Wewe si ndio umeniagizia jamani mhudumu.
Amna, huyu baba ni mtata.
jamani. Mama tuheshimiane.
Sio kuheshimiana, wewe ni mtata.
Mama tuheshimiane.
Ni mpenzi wako, mmekuja wote.
Mtu nendeni.
Nimepigana vita nyingi sana, nimekaa kimya.
Hata kama kwa mkurugenzi, mimi siwezi nikakubali.
Achana nao, twende kwa
Na nikifika mkurugenzi, wewe mkurugenzi nikifika makofi.
Haina shida. Haina shida,
Kofi.
Mpenzi wangu sio mkorofi, sio.
mkurugenzi. Twende.
Wewe tulia, napiga mkurugenzi leo.
Mimi siwezi nikakubali maana
Kila mtu anasema oh,
No, natakuwa
nitakatwa
brother K ni mkorofi.
walipwe.
Nani?
No, nitakuwa walipwe mshahara.
Wewe si unalipa ya kwako na mimi nalipa ya kwangu.
Mshahara wangu mimi nitakatwa.
Lakini mpenzi ndio umenitoa out. Unatakiwa ulipe.
Tumekubali tuje tukate kiwi.
Ndio.
Kuna kukata kiwi nani analipa chumba?
Sio kiu kiu.
Analipa nani na chumba?
Wewe.
Ni mimi. Ukataji wa kiwi au tukimaliza kukata kiwi nani anapewa hela? Nani anapewa hela ukimaliza kukata kiwi?
Mimi.
Ni wewe. Lipa sasa.
Sasa ni makubaliano yenu, kazi yetu.
Hapo lipa sasa. Ngoja nikulipe kabisa ya ukataji wa kiwi ili ulipe.
Dada, namwambia dada, hayo ni makubaliano ya kukata kiu. Sisi tunaomba bili hiyo ilipwe. Twendeni tu kwa mkurugenzi.
Wewe unanipokea.
Asiwafokei, mimi niko kazini kaka, hii ni kazi yangu. Twendeni kwa mkurugenzi.
Hata mimi hii ni kazi yangu na pia hapa na kazi ndogo. Unavyoona hapa na kazi ndogo. Oh, hivi wako wana kazi hawa.